Baba. He? Mnataka nini niongee mara ngapi mara ngapi? Kila siku nakwambia msifulie hapa, msimwage mage maji, watu tunashindwa kupita tutateleza. Eh? Tena wewe kijana una nguvu kabisa unashindwa kuzibua tundu ile maji tukamwaga yakatoka nje kule.
Lakini mama, mimi nilikuwa nafua nguo zangu chache, ndio maana nikamwaga hapa, kwa sababu sio mengi sana kusema hapa pata nani patachakaa.
Sasa swala sio nguo, swala ni kwamba unamwaga mwaga maji hapa tutateleza tutaanguka. Halafu nilishawaambia masuala ya mazingira, matakataka mnasambaza mnasambaza. Dustbin kule mlioni nyie.
Basi mama, samahani, wengine sometimes sifanyi mimi na majirani wengine wapo, wewe unawaambia kuhusu takataka, mimi maji tu nimemwaga, basi naenda kumwagia kule.
Wewe ni kijana, zibua lile shimo kule nyuma, maji yanatoka yanaenda nje, sio yanajaa pale yanatuama. Uone kama hapa tunapitaje sasa? Eh?
Lakini mama, si umeona yamekauka hapa nani?
Hebu jaribu kutunza mazingira ya watunze bwana. Mimi nikaoge zangu.
Haya mama.
Baba. Samahani, una sabuni ya kipande hapo niazime nioge maana nimesahau sabuni.
Hamna hapa, mimi na sabuni ya unga.
Sasa unafurije bila sabuni ya kipande? Kuna nguo unataka sabuni ya kipande kidogo.
Hamna, mimi nguo zangu nishazizoelesha hii.
Hebu tu nioge hivyo hivyo, hamna jinsi.
Haya mama. Yaani mama wewe kwa kuazima vitu. Jambo.
Baba, nimeona tu bora uniazime, nipe hiyo ya unga nioge. Nipe tu hiyo ya unga, maana kuoga tena bila sabuni nakuwa kama sijaoga.
Nikupe hii ya unga. Subiri sasa nifuefue hapa nakuletee. Nikumiminia hapo?
Vyovyote tu lakini niletee.
Tangu watu nikupe, ukimaliza unaniletea.
Ingia niwekee. Pita niwekee ndani.
Sasa si uchukue uweke hapo mama, mimi narudi hapa kufua nguo zangu.
Bwana ingia na mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa usimuelewa? Hebu pita ingia.
Mama wewe labda kama kuna vitu vyako vingine. Yaani nimetoka hapo nakuletea sabuni unataka nini?
Kwa nini waga ujiongeze ndugu yangu kila siku mambo kama mtoto mdogo?